Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, matumaini yangu uko poa na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo update hii bwana inamuhusu msanii wa Konde Gang pale, msanii wa HARMONIZE Konde Boy. Huyu bwana anaitwa IBRA au Chinga, msanii pekee ambaye sasa hivi amebaki katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana kumuhusu Chinga ni kwamba Chinga bwana ameachia ngoma mpya. Yani IBRA ameachia ngoma mpya na hii ngoma bwana ameiachia baada ya kuwa kimya kwa muda wa miezi 8. Sasa finally amerudi katika game na ameachia ngoma ya kwanza kabisa kwa mwaka huu hapa 2023. Lakini kitu ambacho labda pia ulikuwa ukifahamu kuhusiana na release ya hii ngoma ya IBRA ni kwamba hii bwana imekuwa ni release fulani hivi ambayo kama unavyofahamu HARMONIZE huwaga anaachiaga hata album, lakini huwaga hazifanyagi promotion sana, yani atumiagi nguvu nyingi sana kwenye kuinvest kwenye swala zima la kupromotion, la kufanya promotion au kupromote kazi yake. Hata album huwaga anaziachiaga tu kimasiara. Sasa the same thing applies pia kwa IBRA. Umeona kwamba wimbo wake umeachiwa, HARMONIZE amepost and then mambo mengine yanaendelea. Sasa IBRA amefanya media tour Clouds, lakini pia vile vile amepata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari. Lakini kitu ambacho kimemake headline zaidi ni kuhusiana na kwamba IBRA bwana, kama vile nyimbo yake imefichwa, yani imepotezewa, imefunikwa fulani hivi, yani isiende, kutokana na release ya upande wa pili kule WCB. Ni kwamba DIAMOND bwana ameachia kazi akiwa yuko na Baba Levo na kazi yao inakwenda kwa jina la Amen, moja kati ya track ambazo zimeachiwa mwezi huu na imekuwa na mapokezi mazuri sana. Yani wimbo umekuwa ni mkubwa ukizingatia kwamba ngoma hii bwana ni kwamba Baba Levo amemshirikisha DIAMOND Platnumz na ngoma ndani ya siku moja tu ngoma ikawa na views zaidi ya 420,000 and then ikawa namba 1 on trending. Umeona bwana, yani ngoma imeenda namba 1 on trending haraka haraka kiasi kwamba unakuwa unaelewa kabisa kwamba okay, it's true kwamba mtu mzima DIAMOND Platnumz na Baba Levo katika hii track wamefanya vizuri sana. Sasa hii bwana, watu wamekuwa wakitoa lawama kwamba IBRA alitangaza muda mrefu sana kwamba anaachia ngoma yake mpya kabisa baada ya kuwa kimya kwa muda wa miezi 8, lakini Baba Levo naye pia akaja kuachia ngoma baada tu ya IBRA kuachia ngoma yake, kitu ambacho kimefanya ngoma ya IBRA isiende. Hiki ni kitu ambacho wasanii wengi sana wadogo wadogo huaga wanalalamika kuhusiana na kwamba wasanii wakubwa wamekuwa kama vile wanawabania riski, yani ukiona kwamba wanatoa ngoma na wenyewe pia wasanii wakubwa nao pia wanatoa ngoma, kitu ambacho kinafanya ngoma za wasanii wadogo zinapata tabu, yani wanapata tabu, ngoma zinakosa airtime, ngoma zinakosa nafasi ya kupenya kusikilizwa, yani hazipewi ile priority na wasikilizaji, kutokana na kwamba kwa wakati huo tayari kuna kuwaga na msanii mkubwa ameshaachia ngoma yake, ma challenge yanakuwa ni mengi kuhusiana na ngoma ya msanii huyo mkubwa. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimemkuta IBRA. IBRA bwana yamemzibu hayo baada ya kuachia ngoma yake, alafu akina Baba Levo pamoja na DIAMOND ndio wameachia ngoma yao, ngoma yao ikafanya vizuri na ngoma ya IBRA ni kama vile imesahaulika hivi kwa namna moja au nyingine. Sasa hiki kitu kimemhusu pia IBRA. IBRA bwana amefanya mahojiano na media, amezungumzia hilo swala, lakini pia vile vile amesema kwamba yeye hajali kuhusiana na hiyo issue kwamba msanii mkubwa ameachia ngoma, yeye wala hatojali kuhusiana na hilo, yeye atafanya kazi kama kawaida kwa sababu yeye yupo kwa ajili ya kuburudisha mashabiki zake na vitu kama hivyo. Lakini pia vile vile akasema kwamba hata kama wao wakiweka waache tu waweke, na yeye pia hatoacha kuendelea kuachia ngoma. Kwa hiyo akiachia tena nyingine na wenyewe nao pia waachie nyingine, twende sawa. Lakini pia vile vile IBRA akaulizwa swali kuhusiana na kwamba kuna msanii alisema kwamba yeye ndiye atakaye trendi mwaka mzima, yani kuanzia mwaka huu hapa mpaka mwakani mwaka 2024 Januari, yeye ndiye msanii pekee ambaye atakuwa ana trend pale YouTube namba 1. Sasa kuhusiana na hilo, IBRA bwana moja kwa moja amekanusha hilo kwa kusema kwamba hicho kitu hakijawahi kutokea, lakini pia vile vile hakitokuja kutokea kwamba eti msanii akatrend yeye peke yake kwa mwaka mzima kuanzia mwanzo mwa mwaka mpaka mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho IBRA amesema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kutokea wala hakitokuja kutokea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile katika kuna page kadhaa hapa zimeposti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna baadhi ya page wameweka post hapa, nataka nikusomee baadhi ya post ambazo zimewekwa katika page tofauti tofauti huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana Nazari Chinga amemsikia na amefunguka kabisa kwamba Chinga amefunguka kabisa kwa mdomo wake kwamba wote wanaopenda kumzungumzia kwa ubaya. Umeona, amefunguka kwa mdomo wake kuhusiana na wote wanaopenda kumzungumzia kwa ubaya. Lakini kuna page nyingine hapa pia wamepost wameandika kwamba haijawahi kutokea na wala haitokuja kutokea msanii mmoja kutoka Tanzania akakaa kwenye trending namba 1 kwa mwaka mzima. Huu Mwezi ni wa kwangu. Kama kuna msanii yeye pia ni noma, atoe wimbo na mimi nitoe wimbo tushindane. Ibra amesema hivyo. Haya bwana, Ibra amesema hivyo bwana baada ya release ya ngoma yake mpya, na wakati anafanya mahojiano na wadau au na waandishi wa habari ndo akazungumza hayo maneno. Sasa hapa kuna watu wengi sana hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho amezungumza Ibra, msanii wa Harmonize kutoka Konde Gang. Bwana, hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka comment hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada tu ya Ibra kufanya hayo. Umeona bwana? Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment hapa. Haya, kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa ameandika kwamba kwani hajaambiwa kwamba huyo yeye hana lolote la kuongea. Kwa mtu mwingine bwana dogo keshasema kwamba maisha yake ni magumu, sasa wewe kweli utabishana naye? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kwani kila interview ya msanii lazima atajwe Diamond? Hivi waandishi wanakuaga hawana ubunifu mwingine wa kuuliza maswali bila ya kumtaja huyu jamaa? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba mbona kama keshaanza kuwa teja hivi au ni macho yangu? Huyu ameuliza hivyo kwamba Ibra ameanza kuwa teja au ni macho yake. Unaona bwana, hiyo ni comment pia. Lakini kuna comment nyingine hapa. Kuna mtu hapa naye pia amekuja amecomment hapa ameandika kwamba si juzi tu huyu kijana alikuwa analia kwamba maisha yake ya kimuziki ni magumu, leo hii anaanza kujitamba na kutishia watu amani. Kwa mtu anasema kwamba tatizo lake huyu jamaa ana mdomo sana. Kwa mtu anasema huyu naye pia kidevu chake kama kona ya sambusa, hebu atuache. Kwa mtu anasema kaka Diamond, mpe nafasi huyu kijana, huwezi jua maybe ana kitu zaidi ya turu turu turu. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, ila waandishi wa Bongo bwana wagombanishi kweli. Lini Mondi amesema atakaa trend mwaka mzima. Ya, huyu nadhani hamna kitu anachokifuatilia huko mitandaoni. Huyu anaitwa Fanboy ameandika tu, nadhani hajui nini kina happen. Diamond kweli alisema hivyo kwamba ata trend mpaka mwakani Januari. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kinachowakosti hawa young generation artist ni pale ambapo wanapojifananisha na watu ambao wamewazidi kila kitu, mfano viewers, followers, subscribers, listeners etc. Umeona bwana? Yeah. So hiyo ni kweli kwamba hawa jamaa kweli kabisa hawapaswi kabisa yani kushindana au kujilinganisha na wasanii hao wakina Diamond, Harmonize, Alikiba, kwa sababu yao wao bado sana hawana hela. Umeona? Hawana majina ya makubwa kihivyo, hawana fan base kubwa, followers wenyewe bado hawajawafikia. Umeona? Yani ni watu hawawezi yani kushindana na wakina Diamond. Kwa hiyo hapa Ibra kama alikuwa anataka kuzungumza kama vile labda anasema kwamba watoe ngoma na yeye pia atoe ngoma, hiki ni kichekesho kwa sababu Diamond ndio hivyo ameachia ngoma ambayo ameshirikishwa na imekimbiza trending namba 1, na ngoma ya Ibra watu hawana habari nayo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.